The new year has begun with our world in turmoil. We are living in dangerous times.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini NewYork, Marekani, Guterres amesema mwaka huu mpya umeanza na dunia iliyo na mtikisiko.
Geopolitical tensions are at the highest level this century, and this turbulence is escalating.
Tunaishi katika zama hatari. Migogoro ya mataifa iko katika viwango vya juu zaidi katika karne hii na misukosuko hii inapanda.
Even nuclear non-proliferation can no longer be taken for granted.
Hata mkataba wa udhibiti wa silaha za nyuklia haupasi kupuuzwa.
This cauldron of tensions is leading more and more countries to take unpredicted decisions with unpredictable consequences and a profound risk of miscalculation.
Bwana Guterres ameongeza kwamba biashara na mizozo ya teknolojia inaathiri masoko ya ulimwengu, inakwamisha ukuaji na kupanua ukosefu wa usawa.
At the same time, the trade and technological conflicts that fracture world markets undermine growth and widen inequalities.
Katibu mkuu huyo amesema wakati hayo yakifanyika, dunia yetu inateketea. Janga la mabadiliko ya tabia nchi linaongezeka. Katika sehemu mbalimbali za ulimwengu tunashuhudia watu waliofadhaika na walio na hasira.
And all the while, our planet is on fire, climate crisis rages on.
Tunashuhudia ukosefu wa utulivu katika jamii na kuenea kwa misimamo mikali na utaifa na ongezeko la ugaidi hususan bara la Afrika.
In many parts of the world, we see people frustrated and angry. We see increased social unrest and growing extremism, nationalism and radicalization, with the dangerous advance of terrorism, notably in Africa. This situation cannot go on.
Guterres amesema hali hiyo haipaswi kuendelea. Katibu Mkuu Guterres amehitimisha kwa ujumbe kwa viongozi wa dunia akisema, ujumbe wangu unaeleweka na ni wa wazi. Sitisheni uhasama, watu wajizuie, mazungumzo yaanze upya, anzeni upya ushirikiano kimataifa. Hebu tusisahau madhila yatokanayo na vita. Kama kawaida, watu wa kawaida ndio hulipa gharama kubwa. Ni jukumu letu sote kuepuka hilo.
Cooperation. Let us not forget the terrible human suffering caused by war. As always, ordinary people pay the highest price. It is our common duty to avoid it. Thank you.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.